Naomba nipate angalau watu wanieleze kama kuna kero yoyote, ili chama hiki ndio chama tawala tuweze kujua tunafanyaje. CCM oye!
Mimi naitwa Stanley Kulanga. Ombi langu mimi nataka haki, nipewe haki. Mimi nimefukuzwa kazi kwa kuonewa. Baada ya kufukuzwa kazi niliumwa ghafla Dar es Salaam.
Mmefukuzwa kazi wapi? Kwa nani? Ulikuwa unafanya wapi?
Nikawa Wizara ya Mambo ya Ndani, Jeshi la Polisi. Ndio. Sasa wakati naingia kazini nilikuwa CRO Buguruni. Saa 3 usiku naingia kazini, kiongozi wangu akanifukuza kazi akidai kwamba umeingia kazini kwa kuchelewa, na kawaida tunaingia saa 3 CRO. Sasa nikamwambia nimechelewa vipi? Akasema umechelewa afu umelewa. Nikamwambia kama nimelewa, ninaomba unipeleke kwa daktari ili kusudi akanipime, ili kusudi athibitishe wazi kabisa kuwepo na ushahidi kwamba kweli nimelewa, naingia kazini nimelewa. Lakini hapana, akanishinikiza kuniweka ndani. Akaniweka ndani kakaa wiki moja, akanitoa, akanishindikiza kwamba ni saini mashtaka kwamba niliingia kazini nimelewa. Sasa mimi siwezi nikasaini mashtaka wakati hakuna ushahidi wowote unaodhibitisha kwamba nililewa, na wakati kweli sikulewa. Basi akanifukuza kazi, yaani akanifukuza. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba haki yangu nitendewe haki. Baada ya kufukuzwa
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
ni 98.
Ndio. Haya. Nenda pale kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, atachukua taarifa zako, tutafuatilia. 98 ni zamani, tutafuatilia tuone ilikuwaje. Sawa eh? Haya mzee. Sasa hizi unashughulika na nini? Mbona wamepiga koti zuri kabisa hiyo? Nasemaje una kazi?
Nipo tu, sina kazi kwa kweli.
Unashughulika na nini?
Sina shughuli yoyote kwa kweli.
Unakulaje?
Basi tu ni neema ya Mungu tu kana kwamba.
Haya, nenda pale kwa mheshimiwa DC.
Mimi naitwa Mustafa Omari Mpogole. Naomba daraja la Kigonzile lijengwe haraka sana kwa wakulima, linawasinzia. La pili, hospitali unampeleka mke wako kwa vijana walioko kwenye taratibu za maendeleo ya uzazi, anapeleka mke wake, lakini utakuta 300,000, 400,000, 300,000, anashindwa. Hata saizi vijana wanashindwa kuoa kwa kutokana na gharama.
Iringa wewe. Vijana, hayo ya kweli kwamba hamuoi kwa sababu hiyo?
Nianze tu na kusema, ndugu mgeni rasmi, mfano hapo kwenye meza yako ukaekewa maji yako nusu glasi, utajuaje kwamba haya maji yako nusu kuisha au nusu kujaa? Nikiwa na maana kwamba mkoa wa Iringa tumebarikiwa kuwa na eneo kubwa sana, ni miongoni ya mkoa ambao una eneo kubwa sana, lakini changamoto yangu mimi ni kwamba hapa hapa unaweza ukachukua watu watano ukawaambia mshahara ni shilingi milioni 1, kuna sehemu ya kula, malazi yote yani. Ukawaambia kati ya mikoa Iringa, Dar es Salaam, Tabora au na Arusha, mshahara ni ule ule milioni 1. Ukawaambia wachague mikoa. Kwa miongoni waliokuwa hapa wengi hawatachagua Iringa kwa sababu moja tu.
Kwa nini?
Ombi langu mimi nilikuwa naomba kwamba kwa kuwa Iringa tuna maeneo makubwa sana, tungeongeza watu wa kuinvesti, tupate watu wa kuinvesti ambao wataweza kuinvesti kwa watu waliosoma na watu ambao hawajasoma, ili Iringa tusifike kwamba ni sehemu ambayo ina fursa nyingi, ili tukipokea watu kutoka mikoani huko shule tofauti tofauti, wawe wanabaki hapa hapa, sio wanamaliza shule wanaenda majumbani kwao. Asante sana mheshimiwa.
Haya, amehangaika lakini amejenga hoja yake vizuri. Kwa hiyo hoja yako ni ya msingi hiyo, lakini tayari Chama cha Mapinduzi kinaifanyia kazi.
Sisi watu wa bajaji tunasikitika sana kwa sababu tunao madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Iringa kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi, lakini wamekuwa wakitupiga faini kubwa sana, shilingi 200,000 kwa kosa moja. Hiki kilio, Mheshimiwa Katibu, tumejaribu kukipeleka kwa viongozi mbalimbali. Tulipeleka kwa mkuu wa mkoa yule wa kwanza Mama Sendiga, tumepeleka kwa Mama Dendego, tumekipeleka kwa aliyekuwa katibu wa itikadi na uenezi Bwana Makonda, lakini wameshindwa kutusaidia madiwani. Wanasema hii ni serikali ni kwa ajili ya sheria ndogo ndogo. Kwa kweli tunaumia, tunasikitika kwanza, yani hapa kwa kweli nashindwa tu kuongea. Wana 200,000 mbili, na tuna bajaji sisi kwenye kikundi chetu tuna bajaji kama 20 hivi. Ukilipa kwa mwaka ni karibu milioni 8. Mpaka sasa hizi mkopo tumekwama kwa sababu ya hizo faini za manispaa. Tumekwenda kumuona Mheshimiwa Meya, anatupiga danadana tu, bwana mje kesho tutatunga kanuni inayolenga bajaji tu. Tunaumia mheshimiwa, tunaomba tufikishie kilio huko juu kwenye vikao vyenu vya juu. Wanatuumiza madiwani hapa, madiwani wa hapa Iringa sasa umeona kama wao ni miungu watu. Tunaomba mtusaidie watu wa bajaji. Hawa madiwani sijui mliwatoa wapi sijui.
Ndugu zangu, hii ndio kazi ya Chama cha Mapinduzi tuliokuwa tunaendelea nayo. Ukisikiliza watu unapata kujua wapi bado hatujakaa vizuri na wapi tumekaa vizuri. Mimi niwahakikishie kwanza, ndugu zangu wa bajaji, tayari nimekwisha kuzungumza na mkuu wa wilaya kwa maana ya serikali ya wilaya, na maelekezo ya rais wetu Dr. Samia ni marufuku wajasiriamali kuonewa, kunyanyaswa. Hayo ndio maelekezo ya chama. La pili, kamata kamata, tumeshazungumza na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mimi nadhani tujielekeze kwenye kutoa elimu zaidi. Ni kweli sheria zipo na lazima zifuatwe, lakini kama watu hawana utambuzi wa sheria, tuwasaidie, tuwaite pamoja, wana uongozi wao, tukae nao, wapewe elimu ya matumizi sahihi ya barabara. Kwa sababu hata hawa wanapozungumza hapa wanasema wakati mwingine hawaelewi hata kosa lenyewe ni lipi. Unakamatwa, unapelekwa pale 200,000. Tusiingie kwenye mtego wa kugeuza mambo haya kuwa ni ndio kitegemeo cha mapato. Ukifanya hivyo, maana yake unaweza kukuta wote hapa tuna makosa wote, baadaye tukatengeneza chuki isiyokuwa na sababu.